Said Mwinyi anakwenda kuchonga mkwaju wa penalty. Huyu ndiye aliyechonga penalty ile iliyopatikana ya kusawazisha. Yeye na golikipa atafanya nini? Said Mwinyi anakataliwa na Abuutwalib Mshery. Penalty ya kwanza kwa Zimamoto, Abuutwalib Mshery ameikataa. Israel Patrick Mwenda kwenda kuchonga mkwaju wa penalty huu dhidi ya Mwinyi Hassan. Isra alimwangalia golikipa akampelekea kwenye direction ambayo aliamini aweze kuupata. Golikipa alijitahidi kuufuata na hakuupata. Penalty nyingine hii. Menyosha mpira na kula chuma na kurejea tena ndani. Yusuf Idrisa. Penalty ya pili wanakosa Zimamoto. Kuna afadhali anaiona, kuna ahueni anaipata. Mpira ulikula chuma ya juu ikarejea tena ndani, ndo amekosa hivyo, mwenyewe anashangaa. Penalty ya pili wanachonga Young Africans. Maxi Nzengeli nyuma ya mpira, alikuwa captain wa Manyema, atafanyaje hapa? Maxi Nzengeli anautoa nje mpira ule. Max Mpia Nzengeli, penalty yake imekwenda nje. Hii tu wa sura yake, aliucheza mpira ule, golikipa alishapotea tayari, lakini haikutosha kuweka mpira wavuni. Anakwenda kuchonga penalty Abdulhamid Ramadhan. Ramadhan! Penalty ya tatu na ndio penalty pekee ambayo wameweka kimiani Zimamoto. Kwa hiyo Zimamoto amepata penalty moja. Hii ni ya tatu, anakwenda kuchonga pale pale alipotoka, akataka kurudi tena, akataka kuubakisha mkono, lakini haikutosha kuudhibiti mpira ubaki. Bakari Nondo Mwamnyeto, penalty ya tatu kwa Young Africans. Mwamnyeto anaiweka kimiani, captain anaonesha na kuongoza kwa mifano. Penalty ya pili kwa Young Africans ambayo wamepata. Golikipa aliushika mpira ule, aliugusa, lakini kasi ya mpira ilikuwa ni kubwa, akashindwa kuubakisha eneo la kuchezwa na ukaja zake katika wavu kufurahia. Captain Suleiman Said, penalty ya nne hii. Said anakataa Mshery, imekataliwa penalty ya Suleiman Said, akiikataa moja kwa moja michomo miwili, mmoja ulikula chuma ukarejea ndani. Siku nzuri kabisa hii kazini. Abuutwalib Mshery, kazi kubwa ameifanya, anaiweka salama timu hii. Clement Mzize akifunga penalty hii, inakuwa haina haja ya kuendelea. Penalty ya nne kwa Young Africans. Clement Mzize! Yanga rasmi wametinga fainali. Shangwe linasikika kutoka maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, likitokea Gombani Pemba na kuwaduaza Zimamoto ambao walionyesha ushindani wa haja, ushindani wa tija, ushindani uliotukuka. Na hatimaye ni yule yule Abuutwalib Mshery ambaye wengi wao walikuwa wakimsonyasonya kwa kile ambacho alikifanya kwa kusababisha mkwaju wa penalty, na ndiye ambaye kupitia mikwaju hiyo hiyo ya penalty anaipeleka Young Africans hatua ya fainali ambako wanakwenda kuvaana na jeshi la kujenga uchumi kutoka hapa hapa Zanzibar. Abuutwalib Mshery kazi kubwa ameifanya. Zimamoto moja, Young Africans moja kwenye mikwaju ya penalty. Zimamoto moja, Young Africans 3, na wamekwenda hatua ya fainali dhidi ya JKU ambayo itapigwa siku ya Alhamis. Full time kutoka uwanja wa Gombani Pemba. Nikutakie usiku mwema.